Mwana Simba yoyote anayetamani Yanga atufunge. Sisi hatutaki hata sare, hatutaki sare. Tuwafunge tu. Nafsi yetu sisi itulie. Sasa blaza, ukishona watu, unajua ushai kuona mtoto kila siku unamzaba vibao, analia, afu siku unataka kumpiga anakuambia blaza, leo huwezi kunipiga, leo tutapigana. Kwa hiyo Yanga wasifikirie wakaja na matokeo yao pale, hawatuamini. Tutawaonyesha matundu yote mabovu.
Na mziki huo wa kumsimamisha Young Africans.
Blaza, unauliza nini? Blaza, unauliza nini? Sasa wewe unauliza kitu gani? Simba ina kila kitu, lakini wachezaji wakiwa Simba ndio wazee, wachezaji wakiwa Simba ndio wabovu. Unamwona huyu Shomari Kapombe wanasema kazeeka, akienda Yanga anachukua namba. Haki ya Mungu nakwambia, Yanga sio wa kuamini. Yanga wana kitengo cha propaganda cha uongo special kabisa. Ukweli kugeuza kuwa uongo. Yaani Yanga iko kitengo wanacho, na kati ya mmoja ya vitu Yanga wanavifanyia kazi, blaza, ni iko kitengo cha uongo wanacho. Yanga wana uwezo wa kukuaminisha Debla yule pale sio mchezaji. Baba akija kwao wanamwekea mpaka na supu, wanacheza mpaka na mdundiko. Shomari Kapombe unayemuona huyo, wanakuambia sio mchezaji, anatoa maboko ana Yanga.
Sure.
Hakienda Yanga blaza, posters wanaweka mpaka chumbani. Chukua maneno yangu. Kibu Dennis yule Yanga wameonga wanavyotaka. Tutaona, mtaona kama atakuja last hapa. Sio alipeleka hela. Mwisho wa siku alivyokosa, oh, ana goli moja. Tumemleta Elie Mpanzu. Umeona sasa hivi wanavyozungumza. Oh, katoka kwa mkopo. Wameona tumefuzu hatua ya kwenda makundi. Wamekuja, oh, kagoma mchezaji wetu Trapoli wameshtaki. Yaani wametoka wao tena kwenye kushtaki. Nimekwambia kitengo cha uongo. Wamesema Trapoli wameshtaki, wamepeleka kule. Pilipili usio ile inakuwa nini basa? Wewe mke ni wa kwako, unatumia nguvu kuambia watu unamuona ile pisi ile, yule mke wangu yule bwana. Uaminishe watu. Yanga kwenye hiko kitengo wamefaulu. Wakiona Simba inapiga hatua, wanaleta propaganda, wanakaa mezani. Na yuko mtu pale mchawi sana wa propaganda, mchawi mno wa propaganda.
Nani huyo?
Huyu bwana mdogo huyu mchawi sana.
Propagandist.
Mchawi wa propaganda huyu bwana mdogo.
Nani? Nani?
Nazungumza tu namlinda jina lake, lazima nimlinde.
Hata muonekano, hata muonekano.
Umenielewa? Mdogo hivi mweupe mweupe, ana karangi rangi hivi.
Anakula umiwani?
Muda mwingine glasi nyeusi, nyingine meupe. Umenielewa? Kwa sababu yule kabla ya hapo yule alianza kwenye udaku. Sasa muogope sana mtu alishai kuandika udaku afa akapewa kitengo. Yule ni mbaya wa propaganda. Mbaya. Umenielewa? Nikikwambia mbaya wa propaganda uelewe. Yule ndo ana create bwana, sasa hivi mjini tunaenda hapa kufika posta. Wanakuja nayo huko, mlete fulani, anakalishwa pale. Bwana vipi? Hii ni ngapi? 11. Hii ni ngapi? 11. Hii ni ngapi?
Hata kama moja inaitwa 11.
11. Ukiwauliza mbona hii moja ndo anaonyesha hivi.
Nani unamzungumzia Kamwe?
Blaza. Wewe na Yesu una D mbili. Umenielewa? Si una D mbili. Yuko kwa bwana mdogo tena mnafanana, una ndugu naye. Unafanana naye rangi, ila rangi kakuzidi. Anapigaga miwani hivi, ana mbwembwe. Aisha kusemaga kipindi fulani, mi bwana najiuzuru, kesho watu, kesho kuta kashikana mkono namna hiyo ameingia. Sijai kuona mimi kitu cha namna ile kwenye ufahamu wangu. Na hata kwenye taratibu za kiuandishi wa habari hakuna kitu cha namna hiyo. Alifanya na vitu vikaendelea. Vingi. Yaani kasha kuongea vitu vingi, lakini simu.
Lakini kimoja hapo sikaongea juzi, nyinyi hamwezi kushinda mechi 5 mfululizo.
Sasa hapo.
Na ikatokea.
Sasa nikwambie.
Kwa maana yake kuna vingine anaongea ni vya football.
Hapana, hapana. Sasa ukija Costi anadhaminiwa na nani? Mdhamini wa Costi. Nani anamdhamini Costi na kuuliza nani mdhamini wa Costi? Hivi wewe blaza useme
Binsumu.
Simba hawezi kufika mechi 5 bila kupoteza.
Si anaangalia performance yenu.
Sio performance blaza. Sasa wewe si umeona Yanga wamekutana na wale Pamba wale sijui tawi lao wamewakanda 4. Sasa hivi Yanga hawana timu. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Maneno haya yatunze. Yanga kwenye makundi yaliyowekwa pale, akipata hata alama 5, 5, sio nyingi.
Yaani kwamba kashinda mechi moja tatu.
Yaani asuluhu tu hata mechi zote zile zitimie 5, alama 5.
Unafanya
Haki ya Mungu, sijui niweke ahadi gani mimi, haki ya Mungu. Sijui niweke ahadi gani.
Weka baba, wanakutazama wananchi.
Yaani Yanga akipata alama 5 kwenye kundi lao. 5. 5, yani 5 najua 1, 2, 3, 4, 5. Akizipata.
Pale kwenye kundi la TP Mazembe.
Akipata yeye 5 wenyewe wazungu wanasema 5. Blaza, mimi nachokifanya nimeweka ahadi nyingi sana. Na niliwaambia hata ile ahadi ya kwamba nitasota na matako.
Hamkutaka kuja. Lakini nimesota kibamba huko, umeona nimewalizisha mashabiki wangu. Shida ni kwamba haikuwekwa public watu waone. Hii inatembea kifua wazi. Kifua wazi. Nikikutana na shabiki wa Yanga vua na vua namna hii. Umenielewa?
Ukikutana na mwanao Karo.
Shabiki wa Kama kawaida navua. Bwana unasema kifua wazi navua, naambia umeona steki. Kwa sababu mimi sina miliki steki. Steki si gharama. Yoyote atakayeona shabiki wa Yanga popote.
Unaonyesha kitambi Msambe Nungwa.
Kitambi, jinsi ya kumiliki lazima unakula vizuri. Sasa wewe uli vizuri utakuwa na kitambi. Huwezi kuwa na kitambi, utafuga minyoo. Umenielewa? Shabiki. Ila uje kistaarabu. Ukija kimbugira mbugira unakula vikombe. Mimi ndo kawaida yangu. Sio umekuja na enzio huko mnavuta shisha ukaja kiniletea kishamba, unakula kikombe. Yaani mimi sijui.
Wanakukumbusha wenzako za zamani.
Mimi siongeagi mara mbili blaza, swala la kudondosha mchuzi.
Una pigo lako na una pigo lako unaanza mbavu changa unakuja.
Swala la kudondosha mchuzi. Sipigi mbavu changa na kuangalia na ulivyo. Mimi nakupiga kutokana na ulivyo. Ili hata kama napata kesi kwa Mungu najua yani nimepataje kesi. Mimi sitaki kupewa kesi ndogo ndogo. Umekuja na uni wako unajifanya unajua kama mlivyo. Natepesha. Ndio wananijua. Si ndio mbio bigi mwenye uzito wa juu nafikiri naongea mara. Alafu sio mwepesi. Kwa hiyo tusio tukakutana mtaani mkaleta ushamba. Mimi ushamba na kuletea ubaya ubwela. Mpo 10 12 sijali. Ila nimesema ukikutana wewe shabiki wa Yanga umekutana na mimi, jambo ni moja tu. Boya mwanangu achukua 5. Ulisema utavua, mimi navua papo, naambia mwanangu umeona steak, umeona nyama, umelizika, nataka kupiga picha na mimi.
Alafu unapiga tikisa kitambi.
Namna hii inatingisha upande, unaambia umelizika, fresh mwanangu, navaa naendelea. Yanga hawezi kupata kwa sababu kwa timu zote
Kwa nini hawawezi kupata?
ambazo zimepangwa na Yanga kwanza zinataka kulipa kisasi.
Hapo kiufundi sasa.
Nakuja kiufundi. Mimi si unajua nimecheza mpira.
Maanake pale kuna Mazembe, UMC Alger, alafu kuna nani Mzumbe?
Yaani Mazembe.
Al Hilal.
Aya, wale triple. Kwanza tunaanza na Ibenge.
Ibenge.
Tunaanza na Ibenge. Yanga wameshamfelisha Ibenge mara kadhaa. Na wameshamtoa mara kadhaa. Akipata hata pointi moja kwa Ibenge amshukuru Mungu.
Na Ibenge mara mwisho alimfunga kule moja. Al Hilal kule Abdulrahmani, hapa alitoka sare ya moja moja.
Nasema safari hii akipata hata pointi moja. Wale sio wanafanyaga sherehe ya supu, hiyo itakuwa sio zaidi ya supu. Hawezi kupata. Kwa hiyo peke yake kwa Al Triple hawezi kupata.
Al Hilal.
Al Hilal hawezi kupata, si ndio?
Mechi mbili zote
Mazembe hawezi kupata. Nisikilize, hawezi. Afu na mbaya zaidi anaanzia hapa na Mazembe. Yaani ushindi mkubwa Yanga kaupata ni draw.
Aya, na TP Mazembe hapa mara mwisho kamfunga kipindi cha mbwa mwizi.
Sasa kipindi hiko blaza, sio sasa hivi, ngoja wale Mazembe mpaka half time kama watakuwa hawajatupia kamba wale watakuja kuniambia. So wanatiana ndimu hawa. Oh, sijui wameuza wachezaji, hawapati alama 5. Yanga hawezi kupata alama 5 na kuambia, sio wanataka 9 wavuke pale, hawapati. Pale sasa kwenye haya makundi ndio safari ya Gamondi inaanza hapa. Kwanza Gamondi mwenyewe kashachoka. Sio anasema watu mwenyewe mnataka matokeo, mbona timu ikishafunga? Ukishaanza kuona mkoroganyo tu umeanza, ujue shida imeanza. Yes, hata tukipata goli moja pointi 3. Sasa hivi Yanga kuomba goli moja, Yanga kuomba goli moja. Unapata nafasi 49, unafunga 4, unajitapa kisa Simba kafunga. Ndio ligi iliyokuwepo sasa hivi wanashindana hapa. Wakikuta watu wao wanaojua wanapiga 4. Yanga angekuwa kwenye fomu, yule Pamba angepigwa 11. Chukua maneno yangu. Yanga angekuwa kwenye fomu na nafasi alizopata ya kawaida.
Kwani fomu hana Yanga
Sasa wewe ushaweka pale wote madalali mabepari wako sehemu moja. Wakikaa naambia mwanangu hii game hatuchezi kwenye form. Kocha anategemea sisi, si anategemea sisi. Mimi nitafinya katikati pale nitapiga madudu mwanangu hapa na Mbagala. Ndio zinazotokea. Hawatengenezi nafasi, lakini la pili watu washajua falsafa ambayo Yanga wanacheza. Blaza wasitegemee urahisi. Wao waendelee na kitengo chao cha propaganda. Wamempandikiza yule mwingine yule anajifanya shabiki wa Simba naye ni wa Yanga kwa ajili ya propaganda. Hii kazi yake tu kwamba tumemsajili Kamara alifungwa 8-0, tumemsajili fulani 8-0. Shabiki kazi yake moja, unakosoa unasifia. Ukiona shabiki anafanya kitu cha aina moja, huyo sio shabiki ndugu yangu. Huyo sio shabiki na anajua sio shabiki. Lakini tutaona kwa sababu Yanga shughuli yake imeishia hapo. Akivuka yote anayekutana na mimi navua. Sio natupa jezi ya Simba, navua naangalia taa mbili hapa nasema go ana kitambi sijui nini. Nasoma comment naona tu watoto wa shamba. Unajua kuna muda mwingine usibishane. Mimi nishajenga kwenye maisha, nimejitafuta. Unabishana na wewe?
Gamondi kafukuzwa kwenye makundi.
Gamondi anaondoka. Hana cha msalie mtume kwenye hii. Gamondi anaondoka. Ndio atakapojua. Ushai kukaa nyumba ambayo Ina matobo sana mvua ikinyesha. Umenielewa? Wakati wa jua, wakati wa jua hivi.
Pale inavuja.
Unaona unajisifia au mtu anayekaa mabondeni, bonge la pesi na anadundika hivi. Mvua inyeshe, wanampigia wewe mwanangu, usirudi. Maji mpaka kwenye kitanda ndo hii. Yaani makundi.
Kwa hiyo Yanga inavuja.
Makundi inavuja na mitobo. Yaani kwenye jua haionekani kwa sasa hivi. Wametumia nguvu kubwa, wachezaji wanacheza kwa yani nguvu kubwa kuliko akili. Blaza hapa makundi Gamondi ya survive. Tupinge, tuweke maneno mengi.
Mimi sina haja.
Avuki hapa. Avuki. Yaani avuki, shughuli imeishia hapa hapa. Avuki. Waendelee kucomment watukane wanavyotaka, ukweli ndio huo. Baadaye wataniita. Unajua hata Sheikh alikuwa anazungumzaga vitu watu walikuwa wanamuonaga muongo. Kafa kuna mambo yanaishi mpaka leo. Kwa hiyo waendelee kubisha, hamna shida mwana.
Mimi nataka tumalize na hili hapa. Sasa tarehe 19 dabi. Nani anaibuka na ushindi? Kwa sababu nyinyi mechi tatu hamjawahi kutoka na ushindi. Mlipigwa 5 na mlizokutana nazo hapo Young Africans ameendelea kuwa mbabe.
Nimerudia tena. Yanga hawezi kumfunga Simba dabi. Hawezi, kitu ambacho hakiwezekani. Yanga kamfunga Simba kipindi hiko hatujakuwa na safu yani safu ya yani kamati iliyokamilika ya mipango. Bazo, unajua ubaya ubwela manake. Unajua mechi zote ambazo Yanga kamfunga Simba hajapita mlangoni, kapita madirishani, wamekataa kuingia mlangoni, wamekuja saa 8 ya usiku mechi ikiwa inachezwa saa 10, ndo zote kamfunga. Tunawataarifu.
Sasa msimu huu akiendelea kupita hapo hapo ambapo
Ndo tumewataarifu. Mnajua maana ubaya ubwela? Ukiloga tumewataarifu. Kama wanategemea kuloga wasahau. Wakitegemea kuweka hela wasahau. Wakitaka kucheza mpira tucheze mpira.
Kumbe hela mnaikaga mechi hizi.
Yani nimekwambia sio, na safari hii ndio utakuja kusikia TFF Simba.
Kwa hiyo zinaekwaga, yani nimesema.
Nimesema maana ubaya ubwela, njia tofauti zinazomfanya mtu aweze kupata matokeo. Ndio ninachokimaanisha.
Kwa hiyo zote zitafanyika na nyinyi.
Nasema ukiweka hela kama wewe unanunua mechi tutanunua. Tutanunua, hakuna kufichana. Nyie siku mnatangaza kila siku tumechukua mara ya 9, mara ya 15. Safari hii ndio kipindi pekee ambayo mtashia maumivu. Safari hii ndio utasikia TFF Simba. Safari hii utasikia TFF Simba. Sio mwanzo kusikia kapewa tuzo ile hakustahili, sijui nini na nini. Wameleta watoto miaka 21, watoto miaka 21 anacheza hivi. Watoto wanakichafua pale. Oh, mbona nani yule Jebe sijui achezi. Watu wewe unampangia kocha. Unampangia kocha. Fadlu. Davis Fadlu striker Fadlu.
Alikuwa kabisa.
Kwanza umeona jamaa anaga tabasamu. Ushai kuangalia picha za action? Umeona ile sura ya jamaa? Yule jamaa akitabasamu ni hiyo ndo tabasamu yake. Yani hiyo, yani hizo ndo katabasamu.
Anatabasamu vipi?
Iya, yani ndo katabasamu.
Kwa hiyo baada ya dabi hapa kuna tabasamu vipi sasa?
Yani anayadharau. Achana na yule mzee, ni yule mzee si anywagi nywele. Sasa safari hii watamletea kitambaa cha kufuta kipara. Yule jamaa upande wa pili yule atafuta na shuka. Safari yani hawana pa kutokea. Kwanza tarehe 19 mbali. Hawana pa kutokea. Watake tucheze saa 12, wavae jezi za njano, wavae za kijani, watake wanavyotaka, hii wanakalia.
Kumbe jezi zina maana zile.
Ndio maana yake. Si ndio nimekwambia jamaa kitengo wanacho. Wana maana, wewe unaona anavaa tu. Au unaona sijui mtu kashika jezi, karusha, kaambiwa. Wewe ukifika pale jezi uliovaa rusha, wagee hao. Ndo tutoe iko. Blaza. Njia zote ni sawa sawa unaishi ndani nyumbani kwako afu panya anakusumbua.
Sasa hivi mmezamilia basi.
Sana, sio kidogo. Na tumezamilia kwa ajili ya huu utoto sijui 5-1, huu ndio unatufanya tudhamirie. Mwanzo tulikuwa tunaona mpira si mchezo wa ungwana. Kumbe mpira sio mchezo wa ungwana. Mchezo wa kudhalilishana. Mpira sio mchezo wa ungwana, wa kudhalilishana. Sio anatembea 5-1 mpaka kwenye kanga. Sisi ndio wametufanyia 5-1. Safari hii zamu yao kulia.
Kama ikitokea na nyinyi mtafanyaje?
Inatokeaje blaza? Haiwezi kutokea.
Yaani kama itatokea na nyinyi sasa mmempiga 5.
Yaani ikitokea manake,
Labda nyinyi ndio imetokea sasa na nyinyi Mungu awashikie.
Si tumezoea, aliyezoea kula nini pilau anakula tu blaza. Wewe unaona matajiri wanakula vizuri. Maendeleo ukiwagusa mausi kwa mfano kama Mo yule unamzungumzia kuhusu biriani kwamba asumbuke. Ni kitu cha kawaida. Nyama ya ngamia ni kitu cha kawaida. Tumlishe hapa kina mjomba. Wewe ushangai watu, wewe ushangai.
Kwa manake kama wale watu wa kila biriani wanaposti.
Kaeka namna hii. Tena kipaji kinyewe cha kuku robo, robo. Robo tu kipaja cha kuku robo anaposti. Lakini kuna watu wanaishi hayo maisha. Yanga atoboi makundi Yanga hatoboi kumfunga Simba, Yanga hatoboi ubingwa. Vitu vitatu hivyo.
Kila la heri. Bana, huyo ni King de Samo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mwenye anajiita Heavyweight. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.